Tulisikia kwa upande wa Yasmin Razak kwa kile ambacho amekizungumza kuhusiana na Clement Mzize, lakini pia tukaja tukamsikia afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kwa majibu ambayo aliyatoa. Wewe unasimamia lipi Bwana Mnolela?
Mimi kwangu uzuri nimesikiliza pande zote mbili. Nimemsikiliza afisa habari wa Yanga, nimemsikiliza Yasmin msimamizi wa Clement Mzize.
Ndio.
Mimi nilichoelewa hapo, kila pande inaangalia maslahi yake. Young Africa wanaangalia maslahi ya taasisi yao kama Yanga. Huyu unajua Clement ni mchezaji ambaye wanamtegemea kwenye timu yao.
Ndio.
Maana yake wao wanahitaji hata kama watamuuza basi Yanga kama taasisi inufaike na mauzo ya Clement. Na kama tunavyojua wao ndio wamemlea tangu alivyo kijana mdogo, yupo timu ya vijana wamempandisha juu. Maana yake huyu kama kijana wao kwa vyovyote lazima wao wafaidike naye.
Ndio.
Na akibaki kwenye timu kwa wao bora zaidi. Kwa hiyo kama inabidi aondoke, inabidi aondoke kwa maslahi.
Kabisa.
Sasa upande wa Clement na wao wanaangalia maslahi ya kwao na ya mchezaji wao. Ndio maana hapo kuna vitu viwili. Wao waangalii tu mchezaji wao, nilivyowasikia sio tu mshahara na kwenda atapata mshahara gani. Je, karia yake kama mchezaji itakuwaje? Sasa nilichogundua upande wa Clement, wao waangalii tu anaenda nchi yoyote au sehemu yoyote. Wao wanataka aende sehemu ambayo wanajua itamsaidia na yeye mwenyewe kwenye karia yake. Yaani kwa mfano akienda katika ligi ambayo inatazamika, inasikika, ligi kubwa ambayo itampush Clement kufika katika ndoto zake. Unawezekana sisi tunaongea tu, kumbe Clement ndoto yake siku moja kuja kuwa mchezaji bora barani Ulaya, aje kuchezea vilabu vikubwa. Sasa let's say kuna hiyo ofa tunasikia ya Qatar ya Asadi. Qatar tunajua kweli wanacheza mpira lakini sio wa kivile wa ushindani.
Kabisa.
Sasa inawezekana upande wa Young Africa wakaona bwana, hii hela ambayo imetoka huku Qatar sisi inatutosha, inatufaa. Sawa, sisi tumekubali. Mchezaji je, vipi? Kwa hiyo hapo kuna ofa ilisemekana ambayo alisema hata mwenyewe Yasmin Al-Nasri, ile ni ofa ambayo wao upande wa mchezaji wameikubali, lakini Young Africa pengine hawakufikia dau ambalo wanalitaka. Ndio hapo unavyokuwa mkanganyiko, dili la Mzize linavyotokea, huku wanataka maslahi yao na huku wanataka maslahi yao.
Mkanganyiko tena. Yani kuna wakati inafikia mpaka anatamani, anyways, na inawezekana of course tutamwambia Ali Kamwe kama inawezekana. Tumsikie mchezaji mwenyewe anasemaje.
Mchezaji sasa hatakiwi kusema hapo.
Kwa nini hatakiwi kusema?
Azungumze hapo.
Si ana wasimamizi. Sasa je?
Si ndio hao wanamzungumzia?
Wanamzungumzia sawa, yeye mwenyewe matamanio yake ni kufikia wapi? Matamanio yake ni kwenda wapi?
Siku hizi vilabu hivi siku hizi wachezaji hawaongei ovyo na media.
Sasa hii sio kuongea ovyo. Hii ni kuongea kwa kile ambacho unajua kuna wakati mwingine wachezaji nao wapewe nafasi waseme wanachotamani, wanachojisikia kwa wakati huo.
Simu wawakilishi wake ndo akina Yasmin. Unajua anachoongea Yasmin ndo
Sasa ngoja nikwambie, mchezaji yuko Young Africa, Yasmin ndio msimamizi wake. Ukiwasikiliza wanatofautiana. Sasa inakuwaje hapo? Ni kama mnamchanganya mchezaji.
Sisi Mzize issue nzima ya kutafutia timu mikataba kusaini, wanaenda watu waliomsimamia, si ndio?
Mambo ni mengi.
Kwa hiyo hata hiki kinachozungumzwa na Yasmin ndio anachozungumza, ndio kinatoka kwa Mzize.
Na Young Africa wanakaa wapi?
Wao sasa wanakaa kama taasisi. Yaani
Hiyo taasisi ina nguvu gani kwa mchezaji?
wao hasa wao si ndio wanamiliki Mzize.
Wanamiliki, na anayemsimamia mchezaji ana nguvu ipi kwa mchezaji?
Yeye kwenye upande wake na mchezaji wake kwenye issue nzima ya mikataba anapotakiwa kwenda, yani kwenye wasimamizi wa mchezaji na Yanga wenye nguvu ni Yanga.
Young Africa. Sasa wakati tunaendelea kuzungumza kuhusiana na Young Africa, mambo ni mengi sana, na leo hii tunaenda kumsikiliza pia Engineer Hersi Said akizungumza. Huyu ni rais wa Young Africa kuhusiana na mkataba ambao wameingia na haya tunaweza kusema ni mkataba mwingine kwa sababu tayari walishafanya nao kazi hapo awali na kupata pia mafanikio kadha wa kadha.
Leo tumekuja na habari nzuri kabisa ya mahusiano kati ya klabu ya Young Africans na taasisi ya GSM Group kupitia product yake ya Haya. Taarifa hii ni nzuri sana kwa wanachama na mashabiki wetu, lakini ni nzuri sana kwa uongozi wa Young Africans katika kufanyia kazi ajenda muhimu ya kuleta uimara wa kiuchumi kwenye klabu yetu. Lakini pia wakati tunaleta uimara huu, tunatengeneza pia products ambazo moja kwa moja zinakwenda kumgusa mwananchi.
Mwanachama, mshabiki, lakini Mtanzania kwa ujumla katika kuwaletea bidhaa bora kupitia kampuni ya Haya. Thamani ya Haya iliyotusapoti wakati huo ilifikisha klabu ya Young Africans kwenye hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup. Nachojaribu kukisema ni kwamba uhusiano huu ni uhusiano ambao una baraka kubwa. Tushakuwa na uhusiano na taasisi iliyotufikisha fainali ya CAF Confederation Cup, na msimu huu tunakwenda tena kuwapa nafasi Haya kuwa sehemu ya udhamini wetu. Natarajia tutafika wapi? Huenda ikawa ndio baraka ya kufika huko au kuzidi. Na sasa katika msimu huu wa 25-26 mkataba huu kidogo utakuwa ni wa tofauti. Utakuwa ni mkataba wa miaka mitatu utakaoanza msimu huu wa 25-26, 26-27 na kuishia 27-28. Klabu ya Young Africans itakwenda kupata thamani ya shilingi bilioni 3.3 katika kipindi cha miaka mitatu. Klabu ya Young Africans itaivuna, itakwenda kuongeza uimara wa uendeshaji wa klabu yetu, itakwenda kusupport kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja za uongozi, nyanja za usajili, operations za timu na mambo kadha wa kadha. Direction ya taifa letu ikielekea kwenye sports, specifically kwenye football, Haya wanakuja kuiongezea thamani kwa wao pia kusupport kwenye vilabu. Kwa hiyo tuwashukuru sana Haya, na niseme tu mko katika mikono salama. Klabu ya Young Africans ndiyo klabu yenye wanachama wengi katika ukanda wa Sub-Sahara, lakini ndiyo klabu ambayo inakuwa na supporters wengi katika taifa letu. Naamini mtafanya biashara vizuri sana.
Haya, tumemsikia Injinia Hersi Said kwa namna ambavyo amezungumzia mkataba huu ambao wameingia kwa mara nyingine tena na kampuni hiyo ya Haya, shilingi bilioni 3.3. Ese, ni pesa nyingi kwa nafasi ambayo wanakaa kwenye bega hapa eh?
Kabisa. Unajua unaweza ukasikia bilioni 3.3, kuna mtu akasema ah, mbona hela kawaida, sisi tushasikia mabilioni 20 huko. No. Sehemu ambayo wanakaa.
Wanakaa, yes.
Yaani unajua zamani ilikuwa hizi timu zetu Simba na Yanga wanaingia mikataba afu wanakuwa kama wamejifungia. Yaani wakishamweka mtu tu kifuani hapa ndo wamemaliza.
Wamemaliza.
Lakini wanashindwa, walikuwa yani wajiongezi kama hivi kwamba jezi ile ina sehemu nyingi.
Ndio.
Alafu mkataba unaingia naye na mdhamini mkuu yule anayekaa mbele, unatakiwa asikufunge yani kwenye vipengele vile. Bwana, mimi mkataba hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri timu zimejanjaruka. Timu sasa hivi wanajua jinsi gani ya kutengeneza hela. Ndio maana kuna vilabu ukienda huko Amerika unakuta jezi nzima imechafuka mamikataba tu. Kwa hiyo leo utaona bega moja, kesho unaweza kukuta bega lingine, kesho kutwa wakaona mgongoni, hivyo hivyo. Kwa hiyo yani kila mdhamini anavyokuja manake anaongeza kipato kwenye timu. Mimi kwangu ni wapongeze, wamepata udhamini mzuri na eneo ambalo wanakaa kwa bilioni 3.3 si haba. Hapo unasajili wachezaji wa maana pengine wa msimu huu wote wa Young Africa wametoka kwenye hela hiyo hiyo tu, watu bila kugusa huku kwenye fedha zingine. Kwa hiyo hii ndo maana halisi ya kutengeneza mikataba minono kama hii, yani inasaidia pakubwa mno. Kwa hiyo mimi kwangu kwa eneo la begani kupata bilioni 3 ni kongole kwao Young Africa.
Yeah. Sawa, kongole kwa Young Africa na kile ambacho wanaendelea kukifanya, na imeonyesha dhahiri kwamba wana imani.